Mambo ambayo yataweza kutukia nyakati za mwisho wakati wa kwanza. Kwanza shikilia hiyo, nisaidie na kitabu cha Isaya 46 aya yake ya 9.
46.
46 aya ya 9, kitabu cha Isaya.
Inasema hivi,
Inasema,
hebu kidogo. Ehe. Aya 9 inasema hivi,
inasema,
kumbukeni mambo ya zamani za kale,
kumbukeni mambo ya zamani za kale,
maana ni mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Ndiyo,
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, Nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
ndiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatangaza mambo ambayo yataweza kutukia nyakati za mwisho tangu mwanzo. Mambo yatatukia nyakati za mbele wakati wa kwanza. Sasa rudi pale mahali tulikuwa, Isaya 30 aya yake 20. Maana tumeambiwa tayari Mwenyezi Mungu anatabiri mambo ambayo yataweza kutukia kabla hayajaweza kutukia. Mambo ambayo yatakuja kutendeka baadaye, Mwenyezi Mungu anatangaza tangu mwanzo. Umefika.
Isaia 30:20 inasema hivi, Inasema hivi, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya
Soma. Ndiyo. Ijapokuwa Bwana, ijapokuwa ama ingawa Bwana
atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena.
ndiyo, Rudia.
Lakini walimu wako hawatafichwa tena.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatangaza ya kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa wanakaa katika maisha magumu na pia ya kutoweza kuelewa maandiko. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba atakuwa na watu ambao wanaweza kufundisha watu, wanaweza kufundisha watu njia za Mungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu akuwe na watu ambao wanafundisha watu njia za Mungu? Kwa nini injili ianze kuhubiriwa jinsi ipasavyo? Kwa nini injili ya leo tunahubiriwa ni tofauti na injili ambao manabii waliweza kuyahubiri? Kwa nini injili ambayo tunahubiriwa siku ya leo ni tofauti na injili Kristo mwenyewe aliweza kuhubiri? Nisaidie na kitabu cha Luka, msomaji. Luka 3 aya 7 kuendelea.
Luka ni 3.
Luka 3 aya 7 ukiendelea.
Luka 3 ni aya ni ya 7 inasema hivi.
Inasema Ndiyo.
Inasema hivi. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea
Yohana Mbatizaji ndiyo, Aha.
ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, nani aliyewaonya ninyi kukimbia hasira itakayokuja?
Yohana aliwaita watu nani?
Wazao wa nyoka.
Kwa hivyo wakati katika mahubiri ya Yohana Mbatizaji aliweza kuita watu watoto wa nyoka.
Kabisa.
Siku ya leo ukiweza kuita mtu mtoto wa nyoka, sijui kama hiyo injili itaeleweka. Lakini Yohana Mbatizaji katika mahubiri yake anaanza akiambia watu, enyi watoto wa nyoka. Kwa nini awaambie hivyo? Teremka na andiko.
Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu.
Ndiyo, ndiyo, Ehe.
Kwa maana nawaambia kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto.
Teremka.
Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti,
Na sasa hivi eti shoka limewekwa karibu,
kuwekwa penye mashina ya miti.
Ehe.
Basi kila mti usiozaa
Kila mti usiozaa
matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni.
Hiyo ndio injili ambao mitume walikuwa wanahubiri. Yohana anahubiri akisema kwamba tunda ama mti ambao alizai matunda linakatwa. Lakini siku ya leo mti inafananishwa na mti unafananishwa na mtu siku ya leo. Kwa hivyo ni mfano ambao unatolewa. Yohana akihubiri katika mahubiri yake anasema ya kwamba na mti ambao hauzai matunda linapaswa basi iweze kukataliwa mbali. Kwa hivyo hiyo ndio mahubiri ambayo yalikuwa yanaendelea pale. Sasa teremka ufike aya 9 alafu some 14. Aya yake ya 9 alafu uruke mpaka 14. Luka 3:9 na 14.
Luka 3:9 na 14 inasema hivi.
Ndiyo.
Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni.
Ndiyo. Soma 14.
14 inasema, askari nao wakamuuliza wakisema,
Askari pia katika yao mahubiri, askari wakaendea Yohana wakamwambia nini?
sisi nasi tufanye nini?
Askari wakauliza Yohana, katika mahubiri haya ambayo tumesikia kutoka kwako, sisi kama askari tunastahili kufanya nini?
Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, msimdhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo.
Akawaambia, rudia. Hiyo ndio mahubiri ambayo ilikuwa inaendelea wakati ule.
Tena mtoshewe na mshahara wenu.
Hiyo ndio mahubiri ambayo yalikuwa yanahubiriwa wakati ule, mahubiri ambayo yalikuwa yanahubiriwa wakati ule, na yalikuwa mahubiri ya Yesu Kristo. Lakini unashangaa, maana mahubiri ambayo tunahubiriwa siku ya leo, wakati unaambiwa ya kwamba ukikataa kuzaa matunda utaweza kukataliwa mbali na Mwenyezi Mungu, lakini wewe unaambiwa ya kwamba hakuna kukataliwa mbali, utaweza kukataliwa mbali, ila unahubiriwa habari ya kuweza kufarijiwa moyo. Siku ya leo watu wanahubiriwa habari ya kuweza kufanikiwa, mafanikio ndio unaambiwa.
Isaia 5 mstari wa 7 inazungumzia mti ni mgani?
Soma.
Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza.
Ndiyo. Ehe.
Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma.
Ndiyo.
Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio.
Hiyo ndiyo mambo ambayo yanafanyika. Kwa hivyo mti katika Biblia, unaposikia mti unatajwa katika Biblia inafananishwa na watu.
Mungu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaita watu waweze kurudia katika Injili ambayo tayari tulikuwa tumepewa. Na ndiyo Injili wakati Yesu Kristo anapaa akienda mbinguni, anapea wanafunzi ili waweze kupeleka ujumbe kama huo pia. Sasa mwalimu wangu, nisaidie na Mathayo 28 aya 19.
Aha. Mathayo 28
Aya 28:19
28:19 inasema hivi.
inasema,
28:19 inasema hivi.
soma.
Inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Ehe. Basi nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
na ndiyo, endelea, nami Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati Yesu Kristo anaenda mbinguni, anaacha hiyo injili inapoendelea.
Amina.
Yesu Kristo akipaa akienda mbinguni, anaacha injili ikiendelea, lakini ni injili ya kuweza kufundishana, injili ya kuweza kufundishana. Hiyo ndio injili ambayo Yesu Kristo aliweza kuacha katika ulimwengu huu. Kwa hivyo bila kufundishana ama bila kuonywa kupitia maandiko, kuna uwezekano ya kwamba hiyo injili ambayo unahubiriwa sio ile ambayo Yesu Kristo alikuwa ameamuru wanafunzi wake waweze kuenenda nayo katika ulimwengu wakifundisha. Sasa nisaidie na kitabu cha Mithali 8 aya 33.
Mithali 8
8 aya 33.
8 aya 33 inasema hivi.
Iseme
33 inasema hivi.
ndiyo.
8:33 inasema, sikieni mafundisho mpate hekima, mpate hekima, yani sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae.
Sikieni mafundisho. Rudia. Ehe. Sikieni mafundisho. Sasa ile kitu ambayo nawaambia jioni ya leo ya kwamba tusiweze kukataa mafundisho, maana tukikubali mafundisho tunapata hekima, tunapata hekima, na ni hekima ambayo unatokana na Mwenyezi Mungu. Lakini tukiyakataa mafundisho kuna uwezekano ya kwamba tutaweza kupata, unajua tukikataa mafundisho ya Mungu kuna mafundisho mengine ambayo tutaweza kuyapata, na ndiyo maana tumekuja hapa ili tuweze kuwaletea mafundisho ya Mungu ambayo siku ya leo dunia inaongojea mafundisho kama haya, ijapokuwa hayako katika dunia ya leo. Watu hawako katika mafundisho ya Mungu, lakini wako katika mafundisho mengine, wako katika mafundisho mengine.
Na ndiyo ningependa unisomee kitabu cha mwisho, maana muda umeenda sana, kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 2 aya 8.
Wakolosai 2 aya ya 8 inasema hivi:
Ndiyo, Wakolosai 2.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure,
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yao yake ya bure.
na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu,
Kumbe siku ya leo watu wanapewa nini?
mapokeo ya wanadamu,
Kwa hivyo tukikataa mafundisho yake Mwenyezi Mungu tutapata nini?
mapokeo.
Kwa hivyo tukikataa kusikia sauti la Mungu ili tuweze kufundishwa na Mwenyezi Mungu, tuweze kupata hekima ambayo inatokana na Mwenyezi Mungu. Na ni hekima gani hiyo? Ni hekima gani hiyo ambayo inatupasa tuweze kuwa nayo ili tuweze kukataa mafundisho ama mapokeo ya wanadamu siku ya leo? Ni hekima ya kujua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Tunaanza kuhubiri, tunapokea hekima ambayo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mwalimu, kitabu cha mwisho, Wakorintho wa kwanza 1 aya yake 24.
Korintho wa kwanza
1:24.
1:24 inasema, 1:24 inasema hivi: bali kwa hao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Ndiyo, Wakorintho wa kwanza. Ndiyo, aha. Kwa hivyo hekima, tumeambiwa ya kwamba tukifundishwa na Mwenyezi Mungu tunapata hekima. Kwa hivyo tukimpokea Kristo kama katika maisha yetu tunaweza kupata hekima ya kuweza kumjua Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi. Kwa hivyo nawakaribisha nyote ili tuweze kushirikiana moja kwa moja, tuweze kusikia mafundisho ambayo ni mafundisho ya Mungu na tuweze kukataa mapokeo ya wanadamu. Maana tukikubali mapokeo ya wanadamu, kuna uwezekano ya kwamba tutajifurahisha katika maisha haya, lakini mwishowe hatutaweza kupata uzima wa milele. Lakini tukikubali mafundisho yake Mwenyezi Mungu, niko na uhakika kabisa ya kwamba hakuna mtu hata mmoja ataweza kupotea, ila mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya kuweza kumtuma mwanawe Yesu Kristo ili kila mtu amwaminie apate uzima wa milele itakuwa imekamilika. Kwa hivyo nawakaribisha nyote katika mafundisho yake Mwenyezi Mungu, na tuweze kukataa uongo na hadithi za uongo ambazo tunaambiwa siku za leo, maana ni nyakati za mwisho na hakuna mambo ambayo yameweza kufichwa katika Biblia. Mambo yote tunafunuliwa, tunaambiwa mambo yatakavyokuwa nyakati za mwisho. Kwa hivyo nawakaribisheni nyote ili tuweze kusikizana, tuweze kuelimishana, na ikiwa kuna mtu ambaye ako na swali, maana tunajifunza Biblia, ikiwa kuna mtu ambaye ako na swali aweze kuuliza swali. Hata Yesu Kristo akikuwa akifundisha alikuwa anaulizwa maswali, lakini siku ya leo ndio ujue injili ni tofauti na injili ambayo tulihubiriwa. Siku ya leo hakuna kuuliza maswali. Ukimaliza kuhubiriwa mambo inaishia hapo mpaka hiyo siku ingine. Kwa hivyo tunaruhusu maswali ili tuweze kuuliza maswali, tuweze kumjua Mwenyezi Mungu zaidi na hata zaidi. Ambarikiwe tunapoendelea na masomo. Haya, tuweze kuomba, tuweze kuomba.